Ya, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Habari zenu, I hope uko sawa pale popote hupo. Welcome kwa Dunia Ina Mambo TV, the world as issue. Like it, share it, subscribe the channel, call Dunia Ina Mambo TV. Inakuletea mambo tofauti tofauti, mambo mbalimbali. Kitu muhimu, like the video, share the video, like the audio, share the audio. Hapo ukweli tu tunaongea, hatusemi uongo, wala tutishi watu pesa, wala tutoi vitimbi. Ni ukweli tuna analyze tu hapa. Ukweli utachukia, ukweli utapenda, ukweli utanitukana, ukweli utakimbia, ukweli itakuuma hapa. Alhamdulillah, nakufa kama nasema ukweli. Alhamdulillah, I will die telling the truth. Hapa kuna swali muulizwa na kenyans.co.ke, inasema hivi: who do you think will be Raila Odinga's successor in Nyanza region? Good question and wrong answers, kwa sababu ukisema Nyanza region umesema Luo Nyanza and Kisii area, inasemanga Lower Nyanza and High Nyanza, kwa sababu kama umesema Nyanza region lazima uweke wa Kisii hapo, kama Simba Arati, kama whatever wote lazima uweke. Na kama umesema Nyanza, ukisema Luo Nyanza pia hujaweka watu wote, hujaweka nani Anyang' Nyong'o, hujaweka Orengo, hujaweka watu wengi huko, lakini wacha tuende kwa wale ambao umeweka, kwa sababu you are not a Luo, you are not a ODM party members, you are not Nyanza people. Wewe kwanza umeuliza hii swali, utoki Nyanza yoyote, utoki Nyanza ya Wajaluo, utoki Nyanza ya Kisii, utoki Nyanza yote. So swali muuliza, wacha tuende nao hivyo. Kwanza Winnie Odinga umeweka kwa nini? Kwa sababu ni mtoto ya Raila Odinga. Si ungeweka Raila Junior. Hiyo pia uko na ng'ombo zako umeweka. So kulingana na answer umeweka Opiyo Wandayi, umeweka Winnie Odinga, umeweka Babu Owino, umeweka Otiende Amollo. Yes, kwa hii answer zako umeweka kama Mjaluo original, kama Mjaluo anajua watu, kama Mjaluo ambao anajua siasa au Mjaluo ajui siasa. Mtu Mjaluo anaweza chagua hapa ni Babu Owino. Mimi according to me nitaenda na Babu Owino Ongiliman, huyo nitaenda nao. Kwa sababu gani? Siasa itaki pastor, siasa itaki mama, siasa itaki businessman, siasa itaki businesswoman, siasa itaki upole, siasa utaki coward, siasa itaki chameleon. Siasa inataka thugs, siasa inataka conmen and conwomen, siasa inataka waizi, siasa inataka wakora, siasa inataka killers, wauaji, siasa inataka wanyongaji, siasa inatakanga wapigaji, siasa inataka watu wanapigana, siasa inataka watu wa vurugu, siasa inataka watu wa fujo, siasa inataka watu wa nguvu, siasa inataka watu always ni virus, always ni fujo. So ikiangalia watu wote umeweka hapa, hakuna mtu akona hiyo character ni except mtu mmoja. Kwanza Winnie Odinga hawezi kwa sababu yeye ni mwanamke, na pia kulingana na Kenya, siasa ya Kenya hawezi, mtoe. Hata afadhali ungeweka mama yake, yeye mwenyewe hawezi. Ya pili, Opiyo Wandayi. Opiyo Wandayi ni mpole, ni pastor, ni muabiri. So yeye politics yake mtu wa pole, mtu wa siasa, mtu wa pole hivyo. Lawyer wetu Otiende Amollo, huyo ni lawyer, wacha avae suti na tai, akae huko kwa court kupresent watu wameshindwa na koti na watu wameshindwa na nini, wameshinda nini, wameiba kuku, wacha wapresent huko. So mtu nafaa hapa na character zake na behavior zake na mdomo zake na bila unamtazama, Vile unamuona ni Babu Owino. Babu Owino anaweza ua mtu juu ya power. Babu Owino anaweza ua mtu juu ya siasa. Babu Owino anaweza ua mtu juu ya kitu anataka. So Babu Owino ndio ako na character ya kube a leader. Na mtu ukitaka kuwa leader kwa hii dunia, you need only three things: penda Mungu, kuwa muuaji, kuwa na pesa. Na Babu Owino ako na hizo character, anaweza ua mtu, ako na pesa.